Naye waziri wa utalii Najib Balala amesema kuwa ufufuzi wa sekta ya utalii utachukua muda mrefu hadi mwaka wa 2024. Kulingana naye, serikali imebuni mikakati ya kufufua utalii humu nchini. Akizungumza katika maeneo ya Mida baada ya kushiriki zoezi la upanzi wa miche ya mikoko, waziri huyo amesema kuwa janga la corona lilisambaratisha utalii nchini na kwamba kuna haja ya wadau mbalimbali kushirikiana kuifufua. Balala anasema kuwa watalii kutoka nchi za kigeni kwa sasa si wa kutegemewa sana kwa sababu baadhi ya nchi zao zimefunga mipaka yao kutokana na tandavu ya corona.
Kwa sasa ni kidogo kidogo tu tunafanya mikakati kuwa tupate watalii kutoka kule Romania, Ukraine na kwengineko, lakini zile namba ambazo kama tumezifurahia za mwaka 2019 hizo hatuwezi kuzipata kwa hivi sasa. So tunaweza kujaribu kuinua uchumi kwa utalii wa kinyumbani.
We are working with around 15 groups within the creek, from the farthest end of Kirapwe within the island, all the way to Dongo Kundu. We have Dabaso sites, we have Magangani, the Mida Creek, Uyombo, and also Mkangagani. These are sites we've targeted to plant, and we will also be planting and also doing monitoring to ensure that the planted seedlings, the mangroves, I mean, will have a greater survival for us to be able to conserve this ecosystem.